Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 07575996.
Tetesi za usajili kwa ajili ya msimu ujao 2024-2025 zinazidi kushika kasi. Miongoni mwao ni pamoja na usajili unaohusisha klabu ya Yanga. Mpaka sasa Yanga bado inafanya harakati zake kimya kimya, hakuna taarifa rasmi. Ndiyo, kwa sababu wakati sahihi kwao bado wa kuweka wazi mambo yao. Lakini hata hivyo tetesi zinazidi kushika kasi, wakihusishwa na baadhi ya wachezaji akiwamo golikipa Richard Ofori wa timu ya taifa ya Ghana ambaye hivi karibuni ametoka kumalizana na Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Golikipa huyu mwenye umri wa miaka 30, maana alizaliwa Novemba mosi mwaka 1993, urefu wake ni futi 6 na inchi 2. Anahusishwa na klabu ya Yanga na kwamba mazungumzo yako vizuri na taarifa zinadai kwamba tayari ni uhakika msimu ujao ataidakia Yanga. Aliyetoa taarifa hizi sio wengine isipokuwa ni vyombo mbalimbali vya habari kule nchini Ghana. Ndiyo, leo hii hata jana baadhi ya vyombo vya habari nchini Ghana vimeripoti swala hili vikieleza kwa uwazi, kwa kujiamini kabisa kwamba Yanga wamekuwa katika nyakati nzuri, wako katika hatua nzuri kuhakikisha wanakuwa na kipa huyu wa timu ya taifa ya Ghana. Ikumbukwe Ofori miongoni mwa sifa zake ni juu ya uwezo wake wa kucheza mpira kwa miguu. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, na kwa urefu wake wakati mwingine katika zile wanaita reflexes kwenye kudaka, huwa anatumia miguu yake kuhakikisha mpira uingii wavuni, lakini pia inamsaidia katika kuanzisha mashambulizi. Kwenye ujenzi wa mashambulizi Richard Ofori yuko vizuri vya kutosha. Manake ni nini? Manake Yanga kama kweli usajili huu unafanyika kwa mujibu wa tetesi hizi zilizoenea katika vyombo mbalimbali vya habari nchini Ghana, ni kwamba Yanga wanampata kipa ambaye tabia yake, aina yake ya kiudakaji, uchezaji wake unafanana kabisa na golikipa wao namba 1 kwa sasa Djigui Diarra. Ni kwa sababu gani? Ofori ni mzuri katika kucheza mpira kwa miguu, na ndio maana kuna wakati ukuta wake unapokuwa umezidiwa, yeye huwa mwepesi katika kutoka nje ya eneo lake na kuwa kama mchezaji wa ndani akifanya clearances, kuosha mipira kutoka katika eneo hatarishi. Ikumbukwe wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, pindi golikipa anapotoka katika eneo lake anakuwa ni kama mchezaji wa ndani kabisa, kwa sababu mikono hairuhusiwi kuitumia katika kucheza mpira. Badala yake vinatumika viungo vingine vilivyo halali ikiwemo miguu, kichwa, bega, kifua na vinginevyo isipokuwa tu mikono. Sasa Ofori ni mzuri katika eneo hilo. Kwa kukumbushia tu, huyu anaitwa Richard Ofori ambaye nimetoka kueleza kwamba urefu wake ni futi 6 na inchi 2, lakini pia umri nimetoka kutajia umri wake ni miaka 30. Yes, 30 years. Sasa kwa sababu gani ni muhimu kuwa na kipa wa namna hiyo ndani ya Yanga? Ni kwa sababu mifumo ya kocha, kwa mfano Miguel Gamondi mwa Argentina, mara nyingi hutumia baada ya golikipa huwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini Yanga hata ilipokuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi Mtunisia msimu uliopita na msimu kabla msimu uliopita, huwa wana mislead wapinzani wao, wanawapotosha wapinzani wao kwa kuonekana kana kwamba kwenye makaratasi wana walinzi wanne, lakini kimsingi pale wanapozuia wakati mwingine huwa na walinzi watano, kwa maana ya kuwa na golikipa wao Djigui Diarra huwa ni kama mlinzi mmojawapo. Vivyo hivyo ndivyo hucheza Abu Talibu Msheli. Lakini sasa ujio wa Richard Ofori Unafanya kuwe na replacement, mbadala sahihi kabisa wa Djigui Diarra, kwa sababu Ofori ni mzuri sana katika kuchezea mpira kwa miguu na kuanzisha mashambulizi katika ile wanaita build up. Ushahidi ni kwamba katika fainali za AFCON zilizofanyika hivi karibuni kule nchini Ivory Coast, yeye alikuwa ndiye kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Ghana katika michuano hiyo. Alidaka mechi zote tatu ambazo Ghana walicheza, dakika zote 270. Walikuwa katika kundi B na timu za Misri, Msumbiji na Cape Verde. Bahati mbaya sana kwa Ghana ni kwamba walifungishwa virago katika hatua hiyo hiyo ya makundi. Hawakwenda katika hatua ya mtoano. Ni kwa sababu walitoa sare ya 2-2 na Misri, sare ya 2-2 na Msumbiji, halafu wakafungwa 2-1 na Cape Verde. Waliruhusu mabao 6. Sasa mwingine labda unaweza kuona la, mechi tatu kipa anaruhusu mabao 6. Kimsingi ukifuatilia vizuri utaona sio kosa lake. Alifanya jitihada za kutosha, lakini ukuta wake katika timu ya taifa ya Ghana ulimwangusha. Ni kwa sababu katika mechi hizo tatu, kwa mfano, alipigiwa mashuti shots za kulenga lango zilipigwa kuelekea lango la Ghana shots 14. Yeye akajitahidi akacheza shots 8 za wazi na kuiokoa timu yake isiruhusu mabao katika mechi hizo, lakini bado mwisho wa siku wakafungwa mabao 6 katika hizo sare 2 na kufungwa mechi moja, wakaaga michuano. Lakini katika michuano hii, kuonyesha kwamba ni mzuri kiasi gani katika kucheza mpira na miguu, Ofori aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mpira mara 76. Baada ya kugusa mpira mara 76 akatoa pass, tunasema passes, alitoa pasi 57, na katika hizi 33 zilifika kule alikolenga, ambako unaona ni uwezo wa hali ya juu wa kupiga mipira kwa miguu na viungo vingine visivyokuwa mikono, kwa sababu ni zaidi ya 50% ya pasi zake zinafika. Kumbuka huyu ni golikipa. Lakini katika pasi hizi, pasi 13 alizipiga kuelekea kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwamba kwenye eneo la wapinzani pasi alizipiga kutoka golini kwake zikafika. Lakini sio hilo tu, alipiga pasi ndefu, tunasema long passes alizipiga 48, na kati ya hizo pasi 19 zilifika kwa usahihi. Huyu ndiye Richard Ofori katika michuano ya AFCON iliyomalizika kule nchini Ivory Coast. Lakini katika michuano mingine ya CAF aliyoshiriki, kama ushahidi juu ya uwezo wake wa kupiga mipira kwa miguu, kwanza katika hii AFCON alifanya clearances 3 katika mechi 3, kwa maana kwamba alilazimika kutoka kwenda kucheza mpira kwa viungo vingine isipokuwa mikono na kuinusuru timu yake kutoka kushambuliwa, hususan katika mazingira ya 1v1, yani mshambuliaji wa timu pinzani na yeye, wakati huo ukuta wa timu yake ya taifa ya Ghana ukiwa umeshaachwa kabisa, amebaki yeye, badala ya kubaki langoni ili asubiri mpinzani aingie alafu ajaribu kufunga, amefanikiwa kutoka na kuwahi kuicheza mipira kwa viungo vingine isipokuwa mikono mara 3. Kwa hiyo clearances 3 zikithibitisha juu ya uwezo wake. Lakini sio hilo tu, katika CAF Confederations Cup, michuano ya kombe la shirikisho, akiwa na Orlando Pirates, huyu mwamba Richard Ofori inaonekana ameshacheza mechi 8. Katika mechi 8 hizi amepigiwa mashuti shots na wapinzani wamepiga mashuti 19. Katika 19 yeye kadaka 16, kacheza save 16 na kuiokoa Orlando Pirates kuruhusu mabao, kwa sababu hapa kwa idadi hii 19 maana yake mabeki wake walikuwa wameshapitwa, amebaki yeye akafanya saves kwa usahihi. Lakini hiyo haitoshi. Mechi hizi 8 kwa mara nyingine tena alionyesha uwezo wake wa kucheza mipira kwa miguu akifanya clearances, kuosha mipira kwa miguu na viungo vingine visivyokuwa mikono 5, clearances 5. Ni ushahidi mwingine juu ya uwezo wake wa kucheza mipira kwa viungo visivyokuwa vya mikono, kwa maana kwamba anakuwa kama mchezaji wa ndani kabisa. Lakini sio hilo tu, aligusa mipira tunasema touches kwenye CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho, katika hizi mechi 8 amegusa mpira mara 252, akatoa pasi 194, na kati ya hizo pasi 76 zilifika alikozipeleka. Huyu ni Richard Ofori. Hiyo haitoshi. Kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini kwa mfano, msimu kabla msimu uliopita, kwa maana msimu wa 2022 2023, sorry, msimu uliopita, kuna wakati mechi 10 katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL alikuwa amefanya clearances 10, ukiwa ni ushahidi mwingine juu ya uwezo wake wa kutoka nje ya eneo lake kama kipa na kwenda kucheza mipira Wakati walinzi wake wanapozidiwa. Kwa kukumbushia tu, Djigui Diarra kwa mfano katika ligi ya mabingwa barani Afrika ndiye kipa namba 2 mpaka kufikia mwisho wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Al Ahly wametoa ubingwa hivi karibuni. Djigui Diarra ndiye kipa namba 2 kwa kufanya clearances. Namba 1 akiwa ni Mustafa Shobeir wa Al Ahly aliyefanya clearances 10. Djigui Diarra kafanya mara 9, kuonyesha ni namna gani Yanga katika mipango kazi yao huhitaji sana kipa anayeweza kucheza mpira kwa miguu. Lakini pia katika michuano ya AFCON, Djigui Diarra akiwa ndiye kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali, mechi 5 alicheza kwenye AFCON akafanya clearances 4 Djigui Diarra. Sasa unaona kwa takwimu nilizokupa kuhusu Richard Ofori ni kwamba Yanga wanapata kipa sahihi mwenye tabia ya kucheza mpira kama anavyofanya Djigui Diarra. Manake ni nini? Kwanza kama kweli atatua Yanga anaongeza ushindani kwa sababu Djigui Diarra asijisahau. Yeye ni nambari 1 ndani ya Yanga, lakini ni vizuri akapata ushindani sahihi wa kumfanya ajitume zaidi. Ikumbukwe katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu Djigui Diarra na wenzake katika eneo la goalkeeping amesaidia Yanga kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote, ikiwa imeruhusu mabao 14 tu. Yes, lakini huku timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache ikiwa Coastal Union ambayo imeruhusu mabao 19 Coastal Union. Sasa katika mazingira kama hayo unaona Yanga inahitaji kipa wa design ya Richard Ofori kuongeza uimara wake katika eneo lao. Lakini akafanya saves 19 Djigui Diarra, akawezesha Yanga kufanya vyema katika ligi kuu Tanzania bara, kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara 3 mfululizo, lakini pia kutoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 3 mfululizo. Djigui Diarra maana yake anapata mshindani sahihi kwenye eneo lake, ili itakapotokea kwa mfano kwenye msimu ujao 24-25 yeye kama binadamu anaumwa kwa mfano au fatigue, amechoka, kwa sababu Yanga inatarajiwa kushiriki michuano mingine mingi msimu ujao kama ilivyokuwa msimu uliomalizika, kwa maana ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wao ni mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara, watawakilisha Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Lakini kuna kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kuna michuano kama ya kombe la Mapinduzi kadri itakavyowezekana. Lakini pia kuna wakati pengine kuna suspension, mchezaji anaweza kapata adhabu, labda amekusanya kadi za njano za kumfanya asicheze, na vyovyote vile mazingira hayo yanaifanya Yanga kama itakuwa na Richard Ofori basi inakuwa na mtu sahihi. Lakini kubwa zaidi, Ofori anaongeza kuna kitu anaita towering presence, yani umbile mnara, ni mrefu futi 6 na inchi 2, Djigui Diarra urefu wake ni futi 5 na inchi 10. Sasa kuwepo kwa Richard Ofori kunaiongezea Yanga umakini na ubora zaidi katika kucheza mipira ya juu, hususan mipira ya kutenga, kwa sababu yeye ni mrefu haswa kwa urefu ule niliotoka kuelezea. Je, swali ni kusubiri ni kwamba je, hiki kilichovumishwa katika vyombo vya habari vya Ghana ni cha kweli? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.